Asubuhi wanja mapenzi moyoni umechafuka, nami sitaki kufagia upendo uende, si unajua yangu roho ndogo ni ndogo hasa ikipenda, ndo maana kiwa tofauti baby ninaumia ndani ndani, bado najiuliza ni kipi sijatimiza, bado najiuliza ni kipi sijatimiza, bado najiuliza ni kipi mimi sijaweza baby. Oh, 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 utaniwaua. Oh baby, utaniwaua. Oh, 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 utaniwaua. Oh baby, utaniwaua. Utaniwaua. Haya mapenzi basi ya kisela, si ulisema kamwe hautontenda, moyo wangu hauna uwezo tena, kwani mapenzi haya ya kisela. 'Cause I'm giving you loving and I'm doing the touching, and I know that you want me, but I'm doing the strong thing, yeah.
Nilikupa moyo wangu wote kama ulivyo, kama ulivyo girl, kusingekuwa na vyangu, tungekuwa na vya kwetu, mimi nawe, mimi nawe.
Naitwa Mycoely, ni mwanamuziki wa Bongo Flava au wanaitaga muziki wa kizazi kipya. Nafanya R&B, Zouk, Jazz, Afropop na aina nyingine kama hizo. Nilianza muziki mwaka 2007. Ya, ndo nilirelease nyimbo yangu ya kwanza, then nyimbo iliyofuatia nikatoa mwaka 2017. Hapo ukiona kuna distance ya miaka kama 10 hivi. Muda wote huo sikutoa nyimbo mpya kwa sababu ya shughuli nilizokuwa nazifanya ikiwemo pamoja na kusoma. Ya, elimu ndio imenifanya ni stop kwa muda huo, nisitoe nyimbo kwa sababu vingi vilikuwa vinafanyika katika wakati mmoja. Nikaona ngoja nimalize kimoja kwanza kiende vizuri, then na vingine vifuate. Nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Housegirl.
Yote tunayoyaona mabaya kwa mazuri, usianze kimbilia, kwanza uyatafakari, kwani mengi mabaya, machache ni mazuri, wacha kwenye sanaa. Usiwe na kiburi, usije ukalia, usije ukaumia, usije ukalia, usije ukalia, usije ukaumia, usije ukalia.
Nyimbo iliyofuata inaitwa Moving On, na nyimbo yangu ya mwisho kutoa inaitwa Mapenzi Yana Nguvu, ndio ambayo nimeitoa mwezi uliopita.
Usiku kabla sijalala, baby ni lazima tuongee. Asubuhi baada ya sala, cha kwanza ni kujulia hali. Mola kanipa upendo ulioambatana na matendo mema.
Hapo katikati pia nikafanya na cover mbili, ambayo moja ni ya Nyashinski Malaika, nyingine ni cover ikiwemo ni mashup pamoja, ambayo mashup nimeunganisha nyimbo mbili ya Jux na ya Vanessa. Nikaita Utaniua Kisela kwa sababu nimeunganisha nyimbo ya Utaniua pamoja na Kisela.
Imekuwa asubuhi, uwanja wa mapenzi moyoni umechafuka, nami sitaki kufagia upendo uende.
Na elimu nilionayo, nina degree ya network engineering ambayo nimeipata chuo kinaitwa MGU, Mahatma Gandhi University. Kiko India ila branch iko Tanzania, kwa hiyo nimesomea hapa. Namshukuru Mungu kwa sababu ni wanamuziki wachache ambao wamepata elimu pamoja na kubarikiwa talent pia. Ni kitu kikubwa, nashukuru, ni kama zawadi ambayo nimepewa. So nitaviconnect vipi sasa muziki pamoja na elimu niliyokuwa nayo? Muziki nitautumia kama itanipa goodwill title, kwamba nitajulikana yule ni Mycoely anafanya kitu fulani. Hiyo ni kitu kikubwa kwanza kwenye biashara, kwa sababu unakuwa known. Kwa hiyo ukija kuanzisha biashara yako ya kitu kingine chochote, watu tayari wanakuwa washajua, wananunua bidhaa yao kwa mtu fulani. Yeah. Hiyo nadhani nayo itanisaidia biashara yangu iende vizuri.
Ya mapenzi basi ya kisela, si ulisema kamwe hautontenda?
Management sina kwa wakati huu, ila nakaribisha watu ambao watapenda ninachokifanya na wako tayari tufanye kazi, tunaweza tukafanya kitu. Na ambao wameshanifuata wapo, lakini unajua management inabidi muwe na makubaliano. Uweze ukaja na terms zako na mimi nitakupa tu za kwangu, zikikaa vizuri then tunafanya kazi.
Si ya kisela, leo mazuri, kesho unanikera.
Katika mziki role model wangu kwa Tanzania nimefanya kumix. Unajua wakati naanza mziki nilipenda sana nyimbo za Malo. Malo alikuwa ameni inspire. Na mimi nikafanya mziki, nikaona kile anachokifanya ni kizuri, nikawa nakiimba, nikaona okay, na mimi naweza nikafanya cha kwangu. Baada hapo nikaja ku combine wasanii wengine kwamba kina TID nimewasikiliza wakati huo. Nikahamia Marekani, kina Boyz II Men na R. Kelly. Wamenijenga kuwa MYCOELY niliyokuwepo hivi sasa. Kwa hiyo tukisema role model maybe kuna Uganda na nampenda sana Maurice Kirya, anafanya vizuri. Tukija Kenya kuna kina Sauti Sol, kina Nyashinski. Tanzania kina Ben Pol anafanya poa, japo nataka kuwa better zaidi yao. Ndio maana hutakiwi kumwangalia sana mtu ambaye unataka compete naye, unajua. Soko la muziki jinsi lilivyo sio baya sana, japo kutoka ni issue kidogo kwa sababu ya system iliyopo. Lakini market imekaa pazuri kwamba wanamuziki wanauza mpaka nje ya nchi sasa hivi. Tunaona maisha yao yanabadilika, wanafanya vitu vikubwa, ni jambo kubwa sana ambalo linafanyika. Nikizungumzia mfumo namaanisha kwamba wadau wa muziki, unajua wadau wa muziki kuna media pamoja na promoters, managers, au ni wadau mbalimbali. Kwa hiyo matatizo yapo, matatizo yaliyopo pamoja na unajua unakuta kuna presenter maybe au nani anamiliki msanii wake. Kwa hiyo inakuwa ni kazi ngumu akakupa wewe airtime zaidi kuliko yule msanii wako, kwa sababu naye anakuwa na benefit kutoka pale. So hizo ni changamoto mbili tatu ambazo tunakutana nazo zinafanya muziki unakuwa mgumu hivi na hivi, lakini mimi nadhani tu system tukiiweka vizuri mambo yataenda sawa. Muziki ushaanza kunilipa actually, japo sio sana kwa sababu siangalii pesa sana kwa sasa hivi. Ninachokiangalia ni kukuza jina na kufanya kazi yangu ijulikane na watu wengi zaidi, kwa sababu nikifanya hivyo basi na hela inaweza ikaja kwa spidi kubwa.
Give me love baby don't go, ukiniacha utaweka pengo. Ah, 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 ah.
Kwa swala la kufungiwa wasanii nyimbo zao, mimi naona serikali iko sawa, iko right, kwa sababu kuna nyimbo nyingine huwezi ukakaa, yani zinachoma kwenye masikio actually. Ukiangalia maneno unafikiria huyu kwa nini ameamua kuimba nyimbo kama hii? Wako sawa. Kuna kipindi wasanii wenyewe tunakurupuka, tunafanya vitu ambavyo kuteka tu attention ya watu bila kujua kama tunapotosha jamii. Na ukiangalia wanasema msanii ni kioo cha jamii, kwamba jamii inamtazama msanii. Kwa sababu hilo naweza nikalithibitisha. Tunaona msanii labda wa Bongo akienda nchi nyingine tofauti, yale mapokezi yake ni tofauti na mtu mwingine, hata kiongozi labda wa nchi. Yaani msanii anakuwa anapokelewa na watu wengi, inaonyesha kwamba wasanii wanapendwa. Na kuna mtu mwingine anampenda msanii kiasi kwamba anaiga mpaka lifestyle yake, ana copy the way anavyoongea, ni kila kitu. Hasa msanii kama huyo akiwa anafanya mambo ambayo yanapotosha jamii, anampotosha na yule shabiki yake ambaye anafuatilizia vile msanii anavyovifanya.
Bara. Kwa wengine niko busy sana, wanasema muda sina, kwako tena ninapatikana. Ona wajabu wa mapenzi mama.
Watanzania ninachowaambia wamfuatilie MYCOELY. MYCOELY amekuja, ana nyimbo nzuri, ana nyimbo nyingi kali ambazo zipo zimesharekodiwa tayari. Ukiacha hizi zilizotoka kuna nyingine nyingi nzuri sana. Kwa hiyo by the time tu ikifika nyimbo utazisikia na nadhani mtazipenda, mtaenjoy na kumuona MYCOELY kwamba amekuja kubadilisha kitu kwenye industry basi. Yeah, ndio kitu ninachokifanya currently, nafanya live band. Yeah, nimeshafanya na bendi nyingi, sasa hivi bendi niliyopo ni ya Mjomba Band ya Mrisho Mpoto.
Ndio bendi ninayofanya sasa hivi. Nadhani ndio shughuli ninayoifanya kuendesha maisha yangu hapa na pale. Yeah.
Kuliko lolote. Mapenzi yana nguvu.
Nimeingia kwa bendi ya Mrisho Mpoto. Kukutana naye kwanza haikuwa rahisi, unajua Mrisho ni msanii mkubwa. Kuna producer anaitwa Erasto Machine. Yule producer mimi nimefanya naye kazi mara kadhaa, ikiwemo ni za live band, kwa sababu yeye ni producer pia ni mpiga kinanda kwenye live band. Alinisikia somewhere studio akaona, jamaa mbona anaimba poa hivi, anapiga na gitaa. Hem, ngoja naweza nikafanya naye kitu. Basi akanipa baadhi ya nyimbo, akaniambia mjaribu kumeza hizi afu tuone inakuwaje. Basi baada ya kumeza zile nyimbo akawa ananipigia piano naimba vizuri. Mara kwanza akanipa ofa ya kwenda kuimba kwa bendi yake. Nikaenda nikaimba, kaona kuna mwitikio mzuri wa watu, jamaa anaweza kuperform live, akaona da, unaweza nikafanya naye kazi. Tumefanya kazi nyingi actually, show za Zanzibar tumepiga, tumezunguka mikoa mingi mingi hapa Tanzania. Sasa yeye baadaye akaenda kuwa producer Mrisho Mpoto. Kuwa producer pale kukanipa na mimi nafasi ya kupenetrate kupitia yeye, kwa sababu kuna siku alikuwa anatafuta wasanii wa kwenda kufanya kazi sehemu, alafu wale ambaye alizoea kufanya nao kazi wakawa busy. Kaona sasa hapa ngoja nimpigie mtu, akamuita Mycoel. Kumuita Mycoel, Mycoel akaenda pale akafanya kilichompeleka, basi akaonekana mbona unafanya vizuri sana hivi, basi awe wa hapa. Hicho ndo namshukuru Mungu nikapata nafasi pia.